Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewataka askari wote nchini kufanya kazi kwa uadilifu na kuhakikisha wananchi wanyonge wanapata haki yao na kuondokana na malalamiko ya kubambikiziwa kesi. Waziri Nchemba ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na askari polisi, magereza, uhamiaji na wale wa jeshi la zimamoto, ambapo amesema nidhamu ya askari itadumu endapo watatenda kazi zao kwa haki. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ana taarifa kamili.
Ni askari kutoka vyombo vya ulinzi mkoani Iringa wakimsikiliza Waziri Nchemba aliyetembelea na kusikiliza kero zao, huku wengine wakidai kutopandishwa vyeo kwa muda mrefu na msamaha wa kodi kwenye magari yao.
Baya zaidi, unapofikia sasa miaka 10 na ngapi, 13, 14, unakuja kutorokewa. Ukishatorokewa na yule mfungwa, mziki unaishia hapo. Yaani hapo ndio biashara inaanza. Yaani hapo sasa, Mheshimiwa Waziri, ujue kabisa kwamba swala la kupanda daraja halitakuwepo. Kwa maana kwamba sheria za mkono ni zile, naomba kama kuna uwezekano zibadilishwe. Yaani ule mfumo unakuwa sio mzuri, unatuumiza.
Ombi langu lilikuwa ni hili. Tulikuwa na mazingira yetu ya kazi. Tunavyokopa kaela tukanunua kagari, tunaomba kwenye mambo ya makato makato kule na yani nini malipo malipo mengi, tunaomba tupunguze kiasi tulipe tu ile insurance tu.
Pamoja na serikali kuendelea kushughulikia matatizo yao kwa awamu, ikiwemo ujenzi wa nyumba za askari nchi nzima, waziri amewataka kujituma na kufanya kazi kwa haki ili kujenga imani kwa jeshi hilo kwa wananchi.
Hasa hasa hapendi haki ya mnyonge ipokwe kwa sababu tu anayepoka ana uwezo wa kifedha. Kwa ninyi mko kwa ajili ya kuhakikisha haki ya mnyonge haipotei. Yaani unapokuwa mahali yule aliye mnyonge mnyonge, yule aliyeonewa onewa, yule anayeonewa onea, anayeonewa onewa afurahie kujua kwamba isingekuwa uwepo wa ndugu zangu hawa wa kutoka jeshi la polisi, haki yangu hii ingeshapotea. Anatakiwa akiri hivyo. Asione kwamba pamoja na kutoa taarifa polisi, yule ambaye ana kipato ameweza kuendelea kumuonea.
Akitoa taarifa utendaji wa kazi kwa waziri, kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Peter Kakamba amesema askari hao bado wana ari ya kufanya kazi na wamefanikiwa kudhibiti uhalifu kwa kiasi kikubwa. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.